Shimboni, Washindadhe, Airoro Kinda Ipokin. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, awali ya yote nami niongeze sauti yangu niungane katika kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa katika mji huu mzuri wa Moshi kwa ajili ya kuzindua tamasha la utamaduni la mkoa wa Kilimanjaro. Nimefarajika sana kufika kwa mara nyingine hapa Moshi katika mkoa uliosheheni watu wenye utamaduni wa kuchapa kazi, kujituma na ujasiriamali. Hongereni sana wana Kilimanjaro. Huu ni utamaduni mzuri na naomba tuuenzi na kuuendeleza. Aidha, nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa machifu na machifu wote wa Kilimanjaro ambao nimejulishwa wapo Mamangi, machifu wa jamii ya Wachaga, Mfumwa, machifu wa Wapare na Malaigwanani, machifu wa Kimaasai kutoka himaya mbalimbali za mkoa huu. Lakini pia wapo baadhi ya machifu na watemi kutoka himaya mbalimbali za Tanzania. Na nimeona machifu wenzangu kutoka maeneo mbalimbali kule kanda ya Ziwa, kanda ya Kati, Iringa, Mbeya na kwingineko. Nawaomba wote na washukuru kwa kuungana katika shughuli hii. Ndugu zangu, nakushukuruni sana kwa kuitikia wito nilioutoa kule Bujora Mwanza, nilipoelekeza mikoa yetu nchini kufanya matamasha aina hii kwa lengo la kuendeleza mila, desturi na tamaduni zetu nzuri ili zisipotee. Aidha, nakushukuruni kwa kunipa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa tamasha la kwanza la utamaduni la mkoa wa Kilimanjaro. Asanteni sana. Vile vile nawashukuru sana kwa kuniunga mkono kama mlivyoeleza katika risala yenu machifu na viongozi wa kimila iliyosomwa na Chifu Mariale. Ndugu zangu, kabla kuja hapa nilipata bahati ya kutembelea mabanda ya maonyesho matatu na pale nimejifunza mengi. Nimepata kusikia historia ya makabila haya makubwa matatu ya mkoa huu, Wachaga, Wapare na Wamasai. Lakini pia nimepata kuona aina ya vyakula na zana zilizokuwa zikitumika na nyingine, na vyakula vingine vinatumika na zana zinatumika hadi leo. Lakini katika hatua nyingine nawapongeza sana vikundi vya burudani. Tumeona hapa ngoma za Wachaga, ngoma za Wapare, lakini pia ngoma ya Wamasai ndiyo iliyotupokea wakati tunaingia. Wito wangu kwenu ni kuwafundisha watoto ngoma hizi. Nimefurahi ngoma zilizopanda pale, kulikuwa kuna watoto wanacheza pamoja na baba zao na mama zao au bibi zao na babu zao ili kurithisha mila na utamaduni wetu. Lakini pia nimpongeze mzee wa chuma msoma utenzi kwa utenzi wake mzuri. Niwashukuru pia Police Band kwa kuwa nasi hapa. Ndugu zangu, nawapongeza na kuwashukuru pia viongozi wa wizara, viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro na wadau wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine kufanya maandalizi na kufanya tamasha hili lifanikiwe kwa kiasi kikubwa namna hii. Hakika tamasha hili limefana sana. Tumeuona urithi mlionao katika utamaduni ambao ni sehemu ya tamaduni za makabila zaidi ya 120 yaliyopo Tanzania. Hakika kama kuna utajiri wa urithi ambao nchi yetu tunatakiwa tujivunie ni hizi tamaduni zetu ambazo pamoja na kwamba zinatofautiana baina ya kabila na makabila mengine, lakini zimekuwa chachu ya kutuunganisha kama nchi, Kwa kupitia njia mbalimbali kama vile utani, majigambo na simulizi. Baba wa Taifa alipata kusema kwamba Watanzania tunapoulizana makabila yetu ni kwa ajili ya matambiko na utani baina yetu. Kwa mfano, Mchaga akiwa mtani wa Mpare kutokana na historia iliyowekwa pamoja makabila hayo karne kwa karne. Hivyo hivyo makabila mengine yanataniana ndani ya Tanzania kutokana na historia hizo. Ndugu zangu wana Kilimanjaro, kabla sijaendelea zaidi, wakati tunakusanyika kufurahia tamaduni au tamasha la utamaduni la mkoa wa Kilimanjaro, tamasha hili limetokea wakati nchi yetu imekumbwa na maafa yatokanayo na ukame, hususan katika maeneo ya wafugaji, lakini hata kwa maeneo ya wakulima, na taarifa kwamba mwezi wa 10 wakulima walishindwa kupanda na kulima kutokana na ukame uliokuwepo. Ukame huu umetokana na kuchelewa kunyesha kwa mvua na wananchi wamepoteza maelfu ya mifugo yao. Nataka nichukue fursa hii kuwapa pole nyingi sana wafugaji wote waliopoteza mifugo yao. Kwa mkoa wa Kilimanjaro, najua wilaya za Marangu na Same ndizo zimekumbwa zaidi na tatizo hili. Hili ni janga kubwa, na naomba mniruhusu kutumia nafasi hii kama nilivyosema kuwapa pole wana Kilimanjaro na mikoa mingine yote ambayo tumekumbwa na maafa mbalimbali, hususan mikoa ya Manyara na Arusha ambako athari za janga hili zimekuwa kubwa zaidi kuliko maeneo mengine. Tunatarajia mvua zilizoanza kunyesha hivi sasa zitaendelea ili zitutoe katika maafa ya ukame uliotukumba. Pia niwaombe wafugaji kushirikiana na serikali ili tutumie mafunzo tuliyoyapata kupitia janga hili kuona namna bora ya kuanza ufugaji wa kisasa usiotegemea mvua katika kupata malisho. Kwa upande wetu serikali tumejiandaa vyema, tutakuja kwenu kuonesha jinsi ya kupanda malisho bila kutegemea mvua, kuepuka athari hizi zinazoletwa na ukame.